Kwa hiyo ndugu wanahabari, kupitia kwenu napenda kuwafahamisha wananchi kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imekamilisha zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2022, na zoezi hili limehusisha jumla ya wanafunzi 907,802 ambao ndio walitamkwa wamefaulu, wakiwemo wasichana 467,967 na wavulana 439,835 ambao ni sawa na asilimia 81.9 ya wanafunzi waliofanya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2021. Na kati ya waliofaulu na kupangiwa kujiunga na kidato cha kwanza, tunafurahi kusema kwamba wapo wanafunzi wenye mahitaji maalumu 2673 sawa na asilimia 0.29. Sio kubwa, lakini angalau tunao wanafunzi wenye ulemavu ambao wamefaulu mitihani yao ya kumaliza darasa la saba na tumewapangia masomo ya kidato cha kwanza. Kati yao wavulana ni 1471 na wasichana ni 1202. Na tumeangalia wanafunzi waliofaulu mwaka jana kwa mwaka kulinganisha na mwaka huu. Mwaka huu wa 2022 kumekuwa na ongezeko la wanafunzi 73,932 sawa na ongezeko la asilimia 8.87 ya wanafunzi waliofaulu ukilinganisha na mwaka 2020 ambapo kulikuwa na jumla ya wanafunzi 833,872. Kwa hiyo mtaona mwaka jana wanafunzi waliochaguliwa kuanza kidato cha kwanza walikuwa 833,872. Mwaka huu tumechagua wanafunzi 907,802. Kwa hiyo kuna ongezeko la wanafunzi 73,932 ambao wana sifa. Lakini pia ninapenda kutumia fursa hii, ndugu wanahabari, mimi na wenzangu, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mkazo mkubwa na wa kipekee katika kuboresha elimu msingi na sekondari nchini. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais Samia aliruhusu kiasi cha fedha shilingi bilioni 240 zitumike kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 12,000 kwa mpigo. Haijapata kutokea. Vyumba vinajengwa kwa mpigo katika halmashauri zote 184 ili kuwezesha wanafunzi wote waliofaulu kuanza masomo mwezi Januari. Hakika Rais Samia anaandika historia nyingine kubwa katika nchi yetu ya kuwezesha wanafunzi wote waliofaulu mtihani wa darasa la saba mwaka 2021 wote kuchaguliwa na kuanza muhula wa masomo siku moja ambapo ni tarehe 17 Januari 2022, na hivyo kutuwezesha kuzika rasmi utaratibu wa kuchagua wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa awamu mbili. Mwaka huu tunasema hakuna second selection. Selection iko moja na ndiyo hii ambayo nimeitangaza. Tunamshukuru sana Rais Samia kwa kutusaidia kuweza kutimiza lengo na dhamira hii ya kutokuwa na awamu ya pili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza. Wote tunafahamu mazingira yetu. Mtoto amefaulu akiambiwa subiri mpaka mwezi wa tatu madarasa yajengwe, kuna wengine wanaozeshwa, kuna wengine wanaenda kuvua, kuna wengine wanajiingiza kwenye madini, kuna wengine wanaenda kujiingiza kwenye uvuvi. Kwa hiyo tunawapoteza watoto wengi katika kipindi hiki cha miezi mitatu ya kusubiri ujenzi wa madarasa. Lakini tumeona kazi ya Rais Samia, madarasa yanajengwa nchi nzima. Jana nilikuwa Iringa, katibu mkuu alikuwa Tanga, nimepita Kilimanjaro, wengine wameshafika mpaka ngazi ya kuezeka. Kwa hiyo madarasa sasa ndio yatakosa wanafunzi kwa mwaka huu.
Lakini bado changamoto za form 2 na form 3 zipo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Rais Samia anaandika historia kwamba madarasa yanakosa wanafunzi. Kwa hili tunamshukuru sana. Nitoe wito kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi na watendaji wa halmashauri kwa kushirikiana na wadau wa elimu kuhakikisha wanafunzi wote waliochaguliwa wanaanza masomo yao mwezi Januari bila vikwazo vya aina yoyote. Maana tusisikie kuna kikwazo, ili kutekeleza azma ya Rais Samia Suluhu Hassan ya utoaji wa elimu msingi bila malipo, bila vikwazo. Nirudie kuwataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya pamoja na viongozi na watendaji wa halmashauri kuhakikisha kwamba wanaondoa au hakuna vikwazo visivyo vya lazima kwa ajili ya wanafunzi wanaoanza kidato cha kwanza. Tumekuwa na utaratibu mwingine wa ajabu. Utasikia kwenye joining instruction, sijui njoo na kitu hiki ambacho hakina hata umuhimu wa moja kwa moja, njoo na rimu moja, njoo na majembe. Sasa majembe inategemea pia kuna shule nyingine wanalima. Ndio maana nimemwelekeza katibu mkuu apitie ile orodha ya mahitaji. Mwingine anakuambia mtoto aje na tracksuit mbili, pea mbili. Mzazi kipindi hicho hana hela ya kuweza kununua tracksuit pea mbili. Kwa hiyo lazima tuondoe vikwazo. Akija na tracksuit moja ya kuanzia, hiyo nyingine atakuja kununua baadaye akipata fedha. Lakini sijui njoo na raba pea mbili. Tuangalie kwamba wanafunzi wengine wanatoka katika kaya zenye kipato cha chini zaidi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama viongozi kuondoa vikwazo vyote visivyo vya lazima kwa watoto wetu wote kuendelea na masomo ya kidato cha kwanza. Natamani sana baada ya shule kufunguliwa, tunatoa muda wa wiki ngapi kuliko? Wiki mbili, niambie watoto wote, yani niweze kuwatrace. Na kama sitawaona watoto 907,000, basi nitawaona kwenye shule za private. Lakini tunatamani tusipoteze mtoto hata mmoja ambaye amefaulu na tumempangia shule. Niombe sana wazazi wenzangu, sisi tutaweka mazingira wezeshi ya watoto kuendelea na masomo ya sekondari, lakini na wenyewe watimize wajibu wao wa kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakwenda kuripoti shuleni. Tunachambua pia katika shule hizi za bweni za kata, shule za kata ambazo ndio asilimia 99 ya wanafunzi wameenda, kuna suala la umbali mrefu. Kwa hiyo pia kama serikali tuna mpango wa kujenga mabweni kwenye shule hizo ambazo ziko katika mazingira magumu. Na sisi tumesema hatutaangalia mabweni ya wasichana tu. Sehemu yoyote ambapo kuna bweni la wasichana, tutajenga pia bweni la wavulana ili watoto wote wa kike na wa kiume waondokane na vikwazo vya kupata elimu ya sekondari. Kwa hiyo nadhani kesho au kesho kutwa kuna kitu tutatangaza pia. Tunaongeza shule ili kuondoa pia mrundikano wa wanafunzi, lakini pia kuepusha umbali mrefu wa wanafunzi wetu.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate.